Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Bunge la Kitaifa limeidhinisha uteuzi wa makamishna 7 wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC.
Uteuzi wa sita hao hata hivyo utasubiri kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi inayopinga jinsi mchakato huo ulivyotekelezwa pamoja na ustahiki wa baadhi ya makamishna.
Erastus Edung Ethekon.
Siku tatu baada ya vikao vya kuidhinisha mwenyekiti na makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, kamati ya haki na masuala ya kisheria imeridhia uteuzi wa makamishna wote pamoja na kuwasilisha ripoti yake.
But I hope every member has had a chance to read this report, to acquaint himself or herself with it, so that you know the reasons why the committee has made a recommendation that we approve the 7 nominees.
Kamati hiyo ilitetea msimamo wake ikisema kwamba pingamizi zote zilizoibuliwa zikiwemo uhusiano wa karibu baina ya mwenyekiti Erastus Ethekon na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Turkana Josphat Nanok zilishughulikiwa.
On interrogation, Mr. Ethekon confirmed that he has no relationship whatsoever with Mr. Josphat Nanok, apart from work-related relationship. Otherwise, he demonstrated knowledge of electoral matters, he demonstrated knowledge of law, and he actually confirmed that he has the spine to deal with elections in the Republic, which are ordinarily very emotive.
Speaker, this Professor Francis Aduol was quite impressive, that one of his areas is delimitation of boundaries. Delimitation, including the focus on what weight should be placed on population, size, and even poverty. And we came to the conclusion that of all the nominees, this nominee will be very helpful to the Commission when it comes to the issue of delimitation.
Wabunge walishauri makamishna hao kuzingatia uadilifu.
We want you to carry the image of this republic. We want you to continue to project the respect the Kenyan people through this parliament have allowed you.
Najua hii ni kazi na mitihani mingi sana, lakini nawaombea Mungu inshallah, wakati ambapo utafika wa kuanza kufanya kazi zao, wao wanaweza kulindwa na Mwenyezi Mungu na wasimame na uhaki na usawa.
To speak to those out there who are looking at these people on the basis of their ethnicities, on the basis of the villages they come from, let me tell them, you will never win an election on the basis of who is presiding over that election. You win elections based on what agenda you take to the people.
As members of that opinion, aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Kuapishwa kwa makamishna hao pamoja na mwenyekiti bado kumegubikwa na hali ya hatihati kufuatia uamuzi wa mahakama. Wakati huo huo, waziri wa fedha John Mbadi anasema serikali inapania kurahisisha ulipaji ushuru kwa Wakenya katika mwaka wa kifedha ujao, ukiwemo ushuru tata wa nyumba za gharama nafuu ambao umekabiliwa na pingamizi nyingi.
I think there is a discussion around seeing how to restructure it, because again, it has serious benefits in my view. Quite a number of projects are coming up, but at the same time, the individual employees, those with pay slips, have complaints, which you cannot ignore.
Mbadi alieleza kwamba mageuzi katika halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA yanaendelea yakilenga kuimarisha ufanisi pamoja na kuziba mianya iliyochangia kupotea kwa mapato.
Let us see what the reforms at KRA in terms of automation and in terms of making it efficient is yielding to us. Then we can now move to the next step of reducing the tax rates to increase disposable income. But
Hatua inayotarajiwa kuboresha ukusanyaji ushuru na kupunguza utegemezi wa ushuru zaidi. Mbadi aliyasema hayo alipofika mbele ya bunge la Seneti ambapo alikariri kwamba kupunguzwa kwa utaratibu wa ulipaji ushuru kutafuatia pale ambapo halmashauri ya KRA itakaporidhisha matokeo thabiti katika kuafikia malengo yake.